Lililokuwa likituongoza katika wiki hii, somo ni vita ya hatima, na neno kuu lilikuwa ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zako. Kwa hiyo nikakwambia hatima yoyote ina vita, na kuna level mbalimbali za hatima. Tukizungumzia vita ya hatima, kuna vita ya kwako mwenyewe, kwa sababu unayo hatima ambayo Mungu amekukusudia. Lakini kunayo vita ya hatima kwa habari ya uzao wako, nayo shetani anaitafuta sana sana. Inawezekana wewe usisimame katika maombi, lakini shetani atapambana sana kwamba kama sijampata yeye, na utafuta uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vita ya hatima ya kanisa. Tuko katika nyakati hizi za mwisho. Adui halali asinzii kwa habari ya kanisa. Kuna vitu katika kanisa tunaweza tukaona ni kawaida, lakini kumbe sio kawaida. Shetani yuko kazini usiku na mchana, halali. Ingawa sisi wana wa nuru hatutazami kwa mtazamo huo. Anatafuta nini katika kanisa? Anatafuta hatima za kizazi kijacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunasema sisi kama tunasimama, tunaomba, sasa kizazi kinachokuja kitamjua huyu Mungu wetu, kitamjua huyu Mungu wetu. Na hiyo ndio vita tuliona hata Mungu anapigana kila wakati. Aliwainua watumishi ili wasimame, ili wasimame, wasimamishe taifa lake, wasimame hivyo hivyo, ili hadi sisi kwenye kizazi chetu tumjue yule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona katika kanisa lolote kuna vita yoyote inasimama, ujue kwamba kinachotafutwa pale ni hatima, hatima ya kizazi kijacho, hatima ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona pengine kuna vita mbalimbali zinapiganwa hata katika kanisa. Kuna mambo unaweza ukaona ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Lazima tusimame tumuombe Mungu ili Mungu akapate kutetea hatima ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna hatima ya taifa, hatima ya taifa. Taifa letu, watu wetu, watu wa nchi ni watu wa namna gani? Afya zao zikoje? Uchumi wao ukoje? Kuna mambo unayaona ni ya kawaida kwamba mimi nitapambana, Johanitha nitapambana nipate uchumi. Lakini kuna mifumo inaweza isikuruhusu wewe kuweza kupata upenyo wa kupata huo uchumi unaopata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukajikuta ya kwamba unafanya kazi, unafanya kazi, lakini bado haupati ule mpenyo. Je, hatima ya taifa la kwako inazungumza nini kwa habari ya uchumi? Inazungumza watu wale ni watu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo yote ni ya kiroho. Ukiwa sasa ni mtu wa rohoni, utatazama kwa jicho la rohoni na utasimama katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama katika kuomba. Utaomba kwa ajili yako, utaomba kwa ajili ya kizazi kingine. Unaweza ukasema mimi ninamjua Mungu. Sawa, unamjua Mungu. Sasa yule mtoto wa mtoto wako atakuwa katika kizazi kipi? Wewe utakuwepo? Inawezekana usiwepo. Atapokelewa na kizazi kipi? Kitamfundisha kwamba kuna Mungu gani tuliyemwabudu KKT, kuna Mungu gani tuliyesimama naye katika maisha yetu. Hiyo ndiyo vita ya hatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika level ya individually, maisha ya kwetu, nikakwambia viko vitu ambavyo Mungu ili uweze kutimiza na kufikia kwenye ile hatima aliyokukusudia huwa anakupatia. Kitu cha kwanza nikakwambia Mungu anakupa uwezo. Alipokuumba alikupatia uwezo. Kwa mfano, ukimtazama samaki ukamtoa kwenye maji ukamleta nchi kavu, baada ya dakika chache yule samaki atakufa. Lakini sio kwamba hana uwezo wa kuogelea au hana uwezo wa kusurvive, lakini yuko nje ya nafasi yake.
Lakini hata ule uwezo aliopewa haumruhusu kufanya kile awapo nchi kavu. Kwa hiyo Mungu alimuumba kila mmoja kwa namna ya kwamba imsaidie kutimiza lile kusudi alilompatia. Vita inaanzia wapi? Ni pale ambapo adui anautafuta ule uwezo, kuupiga ule uwezo ili usiujue huo uwezo na usisimame katika ule uwezo ambao Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vita ambayo lazima tusimame kama wana wa Mungu ili Mungu atusaidie kwa habari ya uwezo ambao tuko nao. Kuna wengine wako mahali hapa kwa uwezo walio nao ambao Mungu aliwapa ulikuwa ni uwezo mkubwa sana, lakini leo hii mambo wanayoyafanya wanafanya chini ya viwango, kwa sababu adui aliona ile nyota yao akaiba, aliona viwango vyao akaviiba. Ghafla wanaanza kuishi kwa namna ambayo wanaishi kama watumwa, wakati wao ni wafalme. Kitu cha pili nilikuambia kwamba Mungu anakupatia nafasi. Anakupatia nafasi, anakuweka mahali. Nikakwambia ile nafasi sio nafasi ya kiuongozi tu. Hapana, nafasi yoyote ulio nayo wewe leo hii uko wapi? Kama unatokea kwenye familia fulani, hiyo tayari ni nafasi, sio bahati mbaya. Unatokea kwenye mkoa fulani, hiyo tayari ni nafasi. Uko kwenye ofisi fulani, hiyo ni nafasi. Uko kanisani hapa kama nani? Kila mmoja hapa kanisani ana nafasi yake. Na kama akisimama sawasawa, kuna viwango vikubwa sana vya ufunuo wa Mungu vitajidhihirisha mahali hapa. Lakini kwa sababu watu hawajui nafasi zao, na wale wengine wanaozijua hawazitumii zile nafasi zao, na wengine wanadhani kwamba kwa sababu kuna fulani anaimba na mimi ninaimba, anaweza akafunika uwezo wangu, lakini sio kweli. Leo hii utashangaa watu wanaimba makanisani, unashangaa ya kwamba wako wengine wana uwezo, wengine wana uwezo wa wastani, lakini mtu hayuko tayari kumwona mwingine anainuliwa, hayuko tayari, anaona ni kawaida. Sio kawaida, ila ni vita. Vita, kwa sababu najua kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake. Huyu kuna wakati anaimba nyimbo za kuabudisha kwa namna ya kumsifu Mungu, mwingine anaimba nyimbo za kutia moyo, mwingine yuko eneo fulani. Sasa inapotokea kwamba kuna mtu ambaye hajatambua kwa habari ya hicho kitu na akasimama akaona kwamba huyu mtu atanizidi akiimba, huyu mtu itakuwaje akiimba itakuwa hivi, basi hapo ndipo adui anapoanza kupiga kile kikundi. Na akipiga kile kikundi, utukufu wa Mungu mahali pale hautakuwa kwa viwango ambavyo vinastahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakapoingia kwenye maombi siku ya leo, tutaomba hata kwa habari ya vikundi vya uimbaji. Katika sifa na kuabudu kuna utukufu sana, na hilo ni eneo ambalo adui analipiga sana. Nimejaribu sana kuangalia katika kwa habari ya vikundi vingi sana, lakini kuna vita kubwa sana katika uimbaji, kwa sababu ni sehemu inayomtukuza Mungu, na shetani alikuwa anamsifu Mungu. Kwa hiyo ukimwambia kwa habari ya kuimba, anajua kila kitu. Sasa hawezi kukuruhusu wewe, kwa sababu anajua kikuruhusu kuna utukufu ambao utashuka na watu watakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi. Wewe una nafasi gani hapa kanisani? Una nafasi gani kwenye familia yako? Unasimama kwenye hiyo nafasi yako? Hicho ni kitu cha pili nilikwambia kwamba Mungu anakupa nafasi. Lakini kitu cha tatu nikakwambia ya kwamba Mungu anainua watu. Na katika watu nikakwambia sio kila mtu atasimama na wewe, wala anatakiwa kusimama na wewe. Unatakiwa kusimama na watu sahihi ili wakusaidie kufikia hatima ya kwako. Inawezekana wewe ukajiona uko sawa, lakini je, ulishawahi kumwombea mtoto wako? Inawezekana bado hata huyo mtoto hauna. Lakini jana tulisoma kwa habari ya wana wa Isakari, walikuwa ni watu wenye akili na ufahamu na kujua habari za nyakati na kuyajua ya wapasayo kutenda. Sasa ninaposema akili na kujua nyakati ni ipi, unaanza kuombea kazi wakati ukiwa shule. Unaanza kuombea ndoa wakati hauko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hata bado hujaona dalili yoyote, umeanza kuombea. Kwa sababu unajua kwa habari ya nini? Ya nyakati. Ili zikifika zile nyakati, Mungu ainue watu sahihi. Kwa hiyo eneo la watu ni eneo muhimu sana. Unamhitaji mtu ili akusaidie kuifikia hatima ya kwako. Sio kila mtu mtu sahihi. Vita iko wapi? Adui anakuletea watu ambao sio sahihi. Anakufanya wewe kwanza usisimame kwenye nafasi, kwa maana hiyo hauko sahihi. Cha pili, anakuletea watu wengine ambao hawako sahihi. Cha tatu, hata wale walioko sahihi ambao Mungu alikuwa amewaleta, anawageuza nia zao.
Ghafla wanashindwa kuelewa hivi kwa nini tulikuwa tunafanya hichi, wanainua vita. Yaani kuna mtu ukimtazama anaweza akainua vita, lakini ukasema yani huyu mtu kama angesimama kwenye nafasi akajua hichi anachokifanya, akasimama akakifanya kwa habari ya watu wengine, wale watu wangesimama sana. Lakini kwa kuwa hajui, ghafla na yeye anainua vita, nia ndani yake inabadilika. Alikuwa na nia nzuri kabisa, inabadilika. Hajui, anaona ni kawaida watu. Kwa tunaenda kumwomba Mungu kwa habari ya watu. Lakini kitu kingine pia nikakwambia kwa habari ya majira. Nikakwambia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza pale anasema kwamba katika kila majira kuna jambo ambalo Mungu amekuwekea. Sasa unasimama vipi katika kukomboa yale majira yako? Katika kila majira kuna kitu Mungu anataka ukifanye. Katika kila majira, majira ya utoto, majira ya ujana, majira ya utu uzima, majira fulani, katika kila majira kuna vitu Mungu anatamani usimame navyo. Mungu ni Mungu ambaye yuko systematic. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akikuangalia katika kitabu chake, akikuangalia wakati mwingine anaangalia, hivi mbona huyu yuko nyuma? Sasa hivi ana miaka kadhaa. Nilitegemea awe kwenye level fulani. Kwa nini hajafika hapa? Kumbe kuna vita katika majira yako. Majira yako yameibiwa na wewe unaona ni kawaida. Kwa lazima tusogee mbele za Mungu, tukomboe hayo majira. Hata ambaye haijaibiwa, lakini tuyafunike ili adui asipate uhalali wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hivyo vitu ambavyo tulikuwa tukitembea navyo kwa wiki hii. Kwa hiyo adui wakati wote akitaka kuinua vita ataanzia kwenye hivyo vitu. Lakini kitu kingine ambacho atakifanya ni kupiga kwenye fahamu zako na fikra zako. Fikra zako. Kuna watu fikra zao zimetekwa. Yaani hata hapa fikra zake ukitazama anavyowaza, anavyojiona, sivyo Mungu anavyomuona. Fikra. Na fikra zikishakamatwa ni ngumu sana kuweza kupata mpenyo. Hata kama ni shuleni ni ngumu sana kufaulu. Hata kama ni kwenye uchumi, yani utakuwa unawaza mambo madogo. Yani unajiangalia jinsi unavyojiona, fikra zako zimekamatwa. Lakini adui pia atakuinulia uovu ndani yako. Hamna kitu ambacho kinaharibu hatima za watu au kuwafanya washindwe kuishi kwenye hatima ya Mungu kama dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapomsoma huyu Yusufu, alisimama kwenye nafasi yake. Hata alipopata jaribu la mke wa mfalme kumuijia, alijua kabisa hapa nikicheza nitaharibu hatima. Sitaharibu hatima yangu, nitaharibu hatima ya taifa. Sasa ungejua kwa namna hiyo, ungesimama kwenye nafasi. Kuna watu hamsimami kwenye nafasi kwa sababu hamjui mlicho nacho. Yaani una ukubwa sana ndani yako kwa ajili ya wengi, ila haujui, ndio maana unafanya vile unavyofanya. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Mungu akufunue macho. Yaani ujione wewe ambaye Mungu anakutazama. Akisha kufunua macho, kuna vitu utaacha kufanya na kuna vitu utafanya kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akufunue macho. Kuna watu hapa ni waombaji. Anapokuwa ni mwombaji anajiona kwamba ninakuja tu kanisani kila siku ninaomba. Lakini kumbe Mungu anavyomtazama kuna majukumu anampa. Omba kwa habari ya waimbaji, omba kwa ajili ya watumishi. Sasa yeye akijitazama anasema ya kwamba pengine ninahitaji kundi la watu 50 waje hapa waombe kwa ajili ya hawa watumishi. Hapana. Hapana, ukitambua ile nafasi yako utasimama kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba nikamtafuta mtu miongoni mwao. Mungu anapokutazama, anakutazama wewe na kitu ambacho ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaingia katika maombi. Tutaingia katika maombi. Niombe tusimame. Niombe tusimame ili tuweze kuingia katika maombi. Tutapata wimbo wa kuabudu na tutaombea vitu vinne. Kitu cha kwanza tutaomba kwa habari ya hatima za kwetu sisi wenyewe. Mimi mwenyewe nitaomba kwa habari ya hatima ya kwangu, wewe utaomba kwa habari ya hatima yako. Kitu cha pili tutaomba kwa habari ya hatima ya uzao wako. Adui akikukosa wewe, anainua vita kwenye uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Akikukosa wewe, anainua vita kwenye uzao wako.
Na watoto wako. Kwa lazima usimame katika nafasi ili ukapate kuamuru kwa habari ya hatima ya watoto wako. Umwambie Mungu, sema, kiri kabisa, hakuna hatima ya mtoto wangu au uzao wangu itakayopindishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaomba kwa habari ya hatima za vijana. Tutaomba kwa habari ya vijana, hata vijana walioko hapa tutaomba kwa ajili yao. Shetani anawatafuta sana hawa vijana kwa sababu wanajua wao wanasimama katika nafasi hii kwa sasa, lakini wanao mzigo na nguvu ya kuweza kuwabeba wale wengine wanaokuja. Tutaomba kwa habari ya vijana, lakini tutaomba kwa habari ya kanisa na tutaomba kwa habari ya uchumi wetu na taifa la kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1, neno la Mungu linasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia. Kwa hiyo hivi leo ndo tumesimama, tunamwambia Mungu, mimi nitasimama katika zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tupate wimbo wa kuabudu na tuingie katika maombi.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Maombi
Yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Maombi yangu yafike kwako,
Moyo uliopondeka hutadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, Tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Hey Yesu wangu, tunaleta na haja zetu, tunaleta watoto wetu, twaja mbele zako ewe Bwana wa mabwana, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako, tunanyenyekea, tunasujudu kwako. Tuko mbele zako Baba, tazama haja zetu, twaleta nchi yetu. Ewe Bwana, Bwana, tuko mbele zako, gusa mioyo yetu, gusa hatima zetu, gusa kanisa lako. Sogea mbele za Bwana, sema kwa habari ya hatima ya kwako. Mwombe Mungu akusaidie. Ziko vita nyingi ambazo hauoni, ila adui anakutafuta kila kuitwako leo. Mwombe Mungu akusaidie kwa habari ya hatima ya kwako. Mtakatifu Mungu uliye hai, ninasema ni asante kwa ajili ya rehema yako. Ninasogea mbele zako asubuhi ya leo nikiomba toba na rehema, e Bwana, nikiomba toba na rehema, e Bwana, pale ambapo sikusimama sawasawa. Tunasogea tukiomba toba na rehema kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wa kwetu. Tunaomba toba na rehema, mfalme wa amani. Tunasogea mbele za macho yako, mfalme wa amani, usiyeshindwa kila saa, kila dakika. Tunaomba kwa habari ya hatima yetu, tunaomba kwa habari ya hatima yetu. Ziko vita nyingi ambazo adui anainua, ziko vita nyingi ambazo adui anainua usiku na mchana. Jehova ametutoa kwenye nafasi kwa kujua na kwa kutokujua. Tuko mahali hapa Jehova tukiomba kwa habari ya hatima za kwetu. Mungu, hatutakufa bali tutaishi. Tunakusihi kwa habari ya hatima za kwetu. Usinyamaze e Bwana, usinyamaze e Bwana, bali ukatusaidie, bali ukatupiganie, bali ukatutetee katika jina la Yesu Kristo. Kwa habari ya hatima zetu, Mungu kasimame wewe mwenyewe, maana hatuna Mungu mwingine, hatuna Mungu mwingine, bali ni wewe Jehova, bali ni wewe Jehova. Kwa habari ya hatima yetu, kwa habari ya hatima ya kwangu, Mungu usinyamaze, Mungu usinyamaze. Kila uwezo ambao adui aliuiba, ambao adui aliuchukua, Mungu tunaurejesha siku ya leo, tunarejesha siku ya leo, tunarejesha huo uwezo, tunarejesha hiyo nafasi, tunarejesha hiyo nafasi, tunarejesha ile vazi ambalo ulituvika, lakini adui ametunyang'anya. Tunarejesha hiyo nafasi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunarejesha hiyo nafasi, tunarejesha hiyo nafasi, hiyo nafasi iliyochukuliwa, hiyo nafasi iliyobadilishwa. Tunavipindua hata hivyo vitu Jehova ambavyo vimekalia hizo nafasi za kwetu, ambavyo vimechukua hizo nafasi za kwetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa habari ya hatima za kwetu, tunaomba kwa habari ya watu uliowaachilia. Umeachilia watu kwa ajili ya maisha yetu. Umesema katika kitabu cha Isaya sura ya 43 ya kwamba utainua watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kwa habari ya maisha ya kwetu, kwa habari ya maono ya kwetu. Jehova, tunaomba kwa habari ya wasaidizi wa hatima, tunaomba kwa habari ya wasaidizi wa hatima. Mungu, tunakusihi kwa neema yako ukapate kuwainua watu sahihi, ukawaondoa kila watu ambao sio sahihi, kwa Fungua macho ya kwetu, fungua macho ya kwetu, tukaone kama unavyoona, tukaone kama unavyoona. Tusienende gizani, tusienende gizani, bali tukaone kila yaliyoko mbele yetu, kila yatupasayo kutenda, tukayaone Jehova. Ninaomba kwa habari ya mama yule, ninaomba kwa habari ya kijana yule, achilie nguvu ya kwako, muinulie watu, muinulie watu sahihi, muinulie watu sahihi Bwana. Watu wasio sahihi wanapoteza muda. E Mungu, tunakataa kupoteza muda kwa jina la Yesu. Watu wasio sahihi wanavunja mioyo. Mungu, wengine ni uchungu ndani ya mioyo yao, uchungu ndani ya mioyo yao, hawaoni tumaini la kuendelea na safari, lakini kwa ajili ya uchungu waliosababishiwa na watu wasio sahihi. Tunakusihi kwa neema yako, tunakusihi kwa neema yako, ukaondoe huo uchungu kwenye mioyo ya watoto wako, ukaondoe huo uchungu kwenye mioyo ya watoto wako, ukawainua watu walioko sahihi kwa habari ya biashara, kwa habari ya mahusiano, kwa habari ya utumishi, kwa habari ya huduma. Mungu, wainue watu walio sahihi. Mungu, wainue watu walio sahihi, wainue watu walio sahihi siku ya leo. Weka mzigo ndani yao, weka mzigo ndani yao, weka mzigo wale watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iachilie damu yako e Bwana, achilie damu yako e Bwana kwa habari ya hao watu, wafunike kwa damu yako, hata wale ambao majira yao bado, hata wale ambao majira yao bado kabisa, wahifadhi Jehova, wahifadhi kila ambacho umewatunzia e Bwana, kihifadhi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba kwa habari ya majira, majira yaliyoibiwa, majira yaliyonyang'anywa, miaka iliyoliwa na panzi na madumadu na inzi. Jehova, tunakusihi kwa neema yako, ukasimame e Bwana, simama kwa utukufu wako, simama kwa utukufu wako, ukaturejeshee, ukaturejeshee hiyo miaka, ukaturejeshee hiyo miaka, miaka iliyopotea, miaka iliyopotea, tukasimame tena, tukasimame tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usinyamaze Jehova, usinyamaze Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuingie kwenye maombi mengine. Tunaenda kuomba kwa habari ya uzao. Tunaenda kuomba kwa habari ya uzao. Tunaenda kuomba kwa habari ya uzao. Kwako wewe ambaye ni mama uko hapa, kwako wewe ambaye ni dada uko hapa, shika tumbo lako, shika tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba kwa habari ya uzao. Kuna vita kubwa katika uzao, na Mungu anachotafuta ni hatima za vile ambavyo viko ndani yetu, sio sisi. Sasa wewe mwanamke ambaye uko hapa, shika tumbo lako. Wewe mwanaume ambaye uko mahali hapa, shika viuno vyako, maanake ndipo watoto wanatokea. Sasa nenda ukaombe kwa habari ya uzao, hata kama bado ni mdogo, omba kwa habari ya uzao wa kwako. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kifunike kwa damu ya Yesu. Zuia kila vita ambayo adui anapigana nayo usiku na mchana kwa habari ya uzao wako. Simama kwa mzigo, simama kwa mzigo, mwambie Mungu, mwambie Mungu, misingi ya uzao wangu haitaharibika, misingi yake haitaharibika. Zaburi ya 11 anasema kama misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Isiweko misingi itakayoharibu kwa habari ya kizazi chako. Sogea mbele za Bwana, sogea mbele za Bwana, sema na Mungu, usikae kimya, usikae kimya. Kila mtu anao uzao wa kwake, usikae kimya.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai, ingilia kati matumbo yake Bwana, achilia nguvu zako Bwana, tupite kwa jina la Yesu Kristo, tunapeleka kwa damu ya Yesu Kristo, tunapeleka kwa damu ya Yesu Kristo, maadui waliofanya maadui waliofanya baraka za uzao kwa jina la Yesu Kristo, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu,
Kwa jina la Yesu, kila vita, kila vita, kila vita, hiyo vita, hiyo vita iliyokuwa inainuliwa na yule adui. Kuna walinzi wa kipepo wamewekwa kwenye uzao wa kwako, ninasimama kinyume nao, ninatuma huo moto wa Yesu, ninatuma hiyo nguvu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka iliyowekwa kwa habari ya kizazi chako Jehova, hakuna kusudi la mwovu litakalosimama.
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, matumbo ya Bwana, Baba
Tunasimama kinyume nalo kwa jina la Yesu. Kila hatima ulizoandika kwa habari ya uzao wetu katika jina la Yesu,
Bwana, wengine wazaliwa wao wa kwanza wamepigwa makusudi yao yako chini Bwana, wengine wazaliwa wao wa pili
unaiachilia damu yako kamatwa kwa jina la Yesu. Wale wazao, wale ufahamu Wako kuweko mahali hapa, achilia ulinzi kwa maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Basi tunaendelea na maombi. Sogea mbele za Mungu sasa. Tunaenda kuomba kwa habari ya kanisa. Tumeomba kwa habari ya uzao. Ukitoka hapa, achilia sadaka kwa habari ya uzao wako. Kama hauna watoto, achilia sadaka kwa habari ya uzao wako. Mwambie Mungu, hii sadaka ni kwa habari ya uzao wa kwangu. Kama una watoto, kwa idadi ya watoto wako, achilia sadaka kwa habari yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kwenye maombi, tukaombe kwa habari ya hatima ya kanisa. Tuko katika nyakati ambazo adui anainua vita kila kuitwako leo kwa habari ya hatima ya kanisa, ili kizazi kisimjue huyu Mungu ambaye tunamtumikia. Vita yoyote inayotokea kanisani, vita ya watumishi, vita ya waimbaji, vita ya watu wote katika kanisa, ile vita ndani yake imebeba ajenda ya kipepo na imebeba ajenda ya shetani, ili ya kwamba watu wa Mungu wasimjue huyu Mungu wala utukufu wake usionekane. Sogea mbele za Mungu, omba kwa habari ya kanisa hili. Omba kwa habari ya watumishi wa mahali hapa. Omba kwa habari ya kila mtu mahali hapa. Omba kwa habari ya kanisa la Mungu duniani kote. Mungu, tunasogea, tunaomba toba.
Kanisa Bwana tunaomba, tunaomba Bwana mahali hapa, tunaomba toba ya Jehova,
Anza na toba, anza na toba, anza na toba, anza na toba kwa habari ya watumishi wa Mungu, kwa habari ya nafasi yako, kwa habari ya madhabahu ya Mungu.
Bwana, tunavunja amri zako katika kanisa lako, katika misingi ya madhabahu ya Bwana, kwa jina la Yesu tunaomba toba ya Jehova, tunasimamisha
Katika jina la Yesu tunasogea mbele za macho yako, tunasogea mbele za macho yako. Katika kitabu cha Ezekieli, Jehova umetuambia, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza mahali palipobomoka, sikuona mtu. Mungu, asubuhi ya leo nimesimama kama yule mtu mmoja uliyemtafuta, kama yule mtu mmoja uliyemtafuta kwa ajili ya kanisa. Katika jina la Yesu tunaiachilia nguvu yako, tunaiachilia nguvu yako kwa habari ya kanisa la Mungu. Ziko ajenda ambazo adui anainua, viko vita ambavyo adui anainua usiku na mchana, kwa habari ya kuwa ile nguvu ya kwako, kwa habari ya watumishi wa kwako, kwa habari ya waimbaji wa kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimama kinyume na hiyo vita, ninasimama kinyume na hiyo vita kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaiachilia hiyo nguvu yako kwenye kanisa la Mungu mahali hapa, kwenye kanisa la Mungu mahali hapa, katika jina la Yesu. Wako ambao wanasimama kwa habari ya kuharibu, kwa habari ya kuharibu, kwa habari ya kuharibu, katika jina la Yesu tunasimama kinyume na madhabahu ambazo zinasimama na kuinua vita, tunasimama kinyume ya Bwana na hata wanaopigana hizo vita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya vita, Jehova, tunasimamisha nguvu ya kwako, tunasimamisha nguvu ya kwako, ya kwamba Mungu utasimama, utajitetea mwenyewe, wala hatutakutetea, ila utajitetea mwenyewe kwa habari ya utukufu wa kwako. Tunaomba kwa habari ya makanisa mengine, Mungu wa majeshi, watu wako wakujue, watu wako wakujue, watu wako wakutumikie kwa kweli, katika jina la Yesu. Tunawategemeza watumishi wako, tunawategemeza wateule wako, tunawategemeza makuhani wako uliowaita kwa jina lako, tunawategemeza Jehova uliowavika mavazi yako ukawapa nafasi. Baba, tunaomba kwa habari ya nafasi zao, watu wako adui atakayepindisha wala kupindua nafasi zao, katika jina la Yesu. Kila vita itakayoinuka itakutana na wewe Mungu uliye hai, itapigana na wewe Mungu uliye hai. Wasipigane na kuhani wako uliyesimamisha, bali Mungu akapigane na mwenyewe katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya uchaji, tunaomba kwa ajili ya uchaji wa kwako, kwa habari ya makanisa yote. Mungu wa majeshi ukasimame, Mungu wa majeshi ukasimame katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tunalinua jina lako, tunalitukuza, tunasimama kinyume na kila vita, tunaachilia nguvu yako Baba, nguvu yako ikasimame, ukuu wako ukasimame katika jina la Yesu. Sante Bwana, maana unaweza. Sante Bwana, maana unatosha, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda mbele za Mungu, omba kwa habari ya taifa la Tanzania, omba kwa habari ya taifa la Tanzania. Mwambie Mungu habari ya Tanzania. Viko vingi unaweza ukaona, lakini simama kwa habari ya uchumi wa Tanzania, simama kwa habari ya viongozi, simama kwa habari ya viongozi,
Taifa letu Bwana tunaliweka mikononi mwako.
Simama kwa habari ya viongozi, sema neno, tamka neno. Hakuna nchi nyingine unaweza ukaishi, hakuna nchi nyingine unaweza ukaishi, ila ni hapa ambapo Mungu alikuweka. Simama mbele za Mungu, mwambie Mungu kwa habari ya nchi, mwambie Mungu kwa habari ya uchumi wa nchi, mwambie Mungu kwa habari ya uchumi wa nchi, mwambie Mungu kwa habari ya uchumi wa nchi.
Inayoendelea juu ya uchumi wa taifa hili. Kubwa sana inaendelea juu ya uzao wa taifa hili. Kuna vita kubwa sana inayoendelea juu ya demokrasia ya taifa hili. Kuna kubwa sana inayoendelea juu ya amani ya nchi hii.
Usikae kimya, mwambie Mungu katika jina la Yesu.
Bwana majeshi, Mungu
Sawa sawa na neno lako kutoka Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 unasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, Bwana utaachilia toba na utaiponya nchi ya kwetu.
Jina la Yesu Kristo, taifa letu la Tanzania
Tunaomba kwa habari ya nchi ya kwetu, tunaomba kwa ajili ya Tanzania. Mungu wa majeshi, ile neema iliyoko juu yetu isiondoke. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kila jambo, kwa habari ya viongozi wetu, kwa habari ya wananchi wake, tunaomba toba na rehema. Tunaomba uachilie na kufungua uchumi wa kwetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia nguvu ya kwako, achilia nguvu ya kwako katika jina la Yesu, katika nchi yetu. Mungu kasimame, Mungu kasimame, Mungu kasimame katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu mwaminifu. Tunasimama kwa habari ya taifa, kwa habari ya viongozi, kuanzia kwa rais, waziri, mawaziri, manaibu waziri, wabunge, Bwana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, katika jina la Yesu, kwenye ngazi zote, kwenye mihimili yote, tunakutanguliza wewe, tunakusimamisha wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iachilie damu yako takatifu. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu uliye hai. Basi maombi haya ya mwisho tunakwenda kuomba kwa habari ya vijana. Wakati huo utakuwa unaandaa hiyo sadaka yako. Wewe kijana ambaye uko mahali hapa, sogea hapa mbele. Wewe kijana ambaye uko hapa, simama na usogee hapa mbele, ili wengine watatuombea. Walio wazazi ambao tayari wameoa watatuombea. Simama, sogea hapo ukiwa na sadaka yako, na wewe uliyeko huko utashika sadaka yako. Hayo yatakuwa ni maombi ya kwetu ya mwisho. Omba kwa ajili ya vijana. Kuna vita kubwa sana katika umri wa ujana, na adui anajua vijana wakisimama, watasimama kwenye kanisa, watasimama kwenye taifa, watasimama kwenye familia. Lakini leo hii utawatazama vijana, mambo ambayo wanafanya ukaona ni kawaida. Sio kawaida, sio kawaida. Adui anajua ni nini analenga, adui anajua ni vita ya namna gani anailenga. Kwa hiyo naomba nyote mliobaki huko ambao sio vijana, nyosha mkono kwa hawa vijana, omba kwa habari ya vijana, omba kwa habari ya hatima zao, omba kwa habari ya ndoa zao. Wengine hapa hawajaingia kwenye ndoa, ila vita za ndoa zao zimekwisha kuanza kupiganwa, kwa sababu adui anajua ili nimtoe mtu kwenye nafasi, nikimkosa huko kote, nimtafute kwenye hilo eneo la ndoa, nimtafute kwenye hilo eneo la mahusiano. Wewe kijana ambaye uko mahali hapa, simama mbele za Mungu, omba toba. Unajua maisha ya kwako, na wewe uliyeko mahali hapa, mtegemeze huyu kijana ili akasimame kwenye nafasi yake. Tuombe kwa dakika hizi mbili zilizobaki. Mtakatifu Mungu uliye hai, tunasema ni asante kwa ajili ya neema ya kwako. Tunasema ni asante kwa ajili ya nguvu za kwako. Tunasema ni asante kwa habari ya vijana. Tunasema ni asante. Tunasema ni asante kwa habari ya umri wa ujana, maana unatupendelea. Ni muda wa upendeleo kabisa. Mungu wa majeshi, tunasema ni asante kwa habari ya maisha yetu. Tunasema ni asante kwa habari ya maisha yetu. Tunasema ni asante kwa habari ya maisha ya vijana. Mungu, tunawainua mbele zako. Mungu, tunawainua mbele zako. Tunawainua mbele zako hawa vijana. Unajua ni nini wanapitia, unajua ni maisha ya namna gani wanapitia. Wengine wako hapa na wamekata tamaa, hawaoni mwisho wao, hawaoni tumaini tena, hawaoni kama wanaweza. Wengine wako mahali hapa wamevurugwa sana, shetani amewavuruga katika eneo la mahusiano. Wengine wako hapa katika eneo la uchumi, hawaoni mwanga tena, wamekata tamaa. Wengine Kwenye eneo la elimu hawaoni mwanga, wamechanganyikiwa ndani yao, fikra zao zimetekwa, fikra zao na ufahamu wao umefungwa. Baba, ninakusihi apate kufungua, fungua hizo fahamu zao, fungua hizo fahamu zao katika jina la Yesu. Kila hiyo vita, kila hiyo vita inayopiganwa na huyo adui usiku na mchana, tunasimama kinyume nao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasiku habari ya hatima ya hawa vijana na kusiku habari ya hatima ya hawa vijana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wainue Bwana, wape kukujua, wape kukujua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iachilie hiyo nguvu yako kwa habari ya kusudi uliloweka, kwa habari ya uwezo ulioweka. Ninaachilia nguvu yako, ninaachilia nguvu ya kwako katika jina la Yesu. Hakuna adui atakayesimama kuharibu hatima yao, kuharibu hatima yao kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninakusihi kwa neema yako, simama kwa